Viashiria ambavyo vitakotolewa wakati wa sensa katika taarifa za kidemografia ni idadi ya watu, uwiano kati ya wanawake na wanaume, ukubwa wa household au household size, vile vile asilimia ya wakuu wa kaya kwa jinsia, mwanamke na mwanamume.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Saada Mkuya Salum amesema sensa ni zoezi la msingi ambalo linaweza kupata takwimu sahihi na kupanga mipango madhubuti ya kutekeleza malengo ya ndani na kimataifa. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa wadau wa kujadili maswali yaliyomo kwenye madodoso ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, amesema hatutaweza kujipima endapo hakuna takwimu sahihi ya sensa.
Hatutaweza kujipima kama tutakuwa hatuna takwimu sahihi. Matumizi ya takwimu ni muhimu sana katika mipango yetu. Hata sisi ambao tuko mawizarani katika idara, yani tutakuta kuna bajeti ya kila mwaka, lakini sasa unatengenezaje bajeti? Yani unaamka tu unatengeneza, nifanye mikutano mitano ya wadau, nataka ku achieve nini? Nataka ku achieve labda kwetu sisi ukimwi huo umepungua katika sijui mwaka 2023 mpaka rate hii, lakini what is the baseline? Kwa hiyo unaona matumizi ya takwimu ni muhimu katika kupanga mipango yetu kuanzia ngazi hiyo ya taifa mpaka katika ngazi katika maeneo ya shehia yetu.
Amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar zitahakikisha kuwa zoezi hilo linafanikiwa kwa ufanisi mkubwa.
Shukuru sana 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 wadau wa maendeleo, UNFPA, UNDP na wengineo kwa kuendelea kushirikiana na serikali kutusaidia technical support as well as financial support, kuona kwamba hili zoezi ni muhimu not only kwa nchi lakini hata kwa wao, kwa sababu wapo hapa kwa ajili ya mipango ya maendeleo, utekelezaji wa mipango ya maendeleo, utekelezaji wa ajenda yao kama United Nations institutions. Lakini tunawashukuru vile vile viongozi wetu wa dini kwa kuwepo hapa. Tunatarajia kwamba mtatu advise vizuri. Sensa mwaka 2012 haikuwa rahisi sana, kwa sababu kuliingizwa vitu ambavyo havikuwa na umuhimu sana wa kuwepo, kwa sababu havitasaidia sana mipango ya taifa.
Kwa upande wake, mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Mayasa Mahfoudh Mwinyi amesema sensa ya 2022 ni sensa ya kipekee ambayo itatumia vifaa vya kielektroniki kwa kupata takwimu sahihi ya watu na makazi.
Sensa mwaka 2022 ni ya kipekee kwa kuwa itakuwa sensa ya kidigitali, kwa maana kwamba madodoso yatakayotumika yatakayokamilika hapa yataweka kwenye kishikwambi au tablet ambavyo vitatumiwa na makarani wa sensa kufanya mahojiano. Teknolojia hii itawezesha kupatikana matokeo ya sensa ndani ya muda mfupi na pia itapunguza gharama za zoezi la sensa. Katika sensa hii pia kwa mara ya kwanza itawezesha kupatikana kwa takwimu na viashiria mbalimbali vya kiuchumi na kijamii hadi katika ngazi ya shehia.
Akitoa shukrani, naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Rashid Saidi Rashid amesema serikali ya Mapinduzi Zanzibar itahakikisha inaandaa maandalizi bora na kujenga mazingira ya mahitaji ambayo yanatumika katika sensa hiyo.
Serikali inatambua maandalizi bora na timilifu ni msingi wa upatikanaji wa takwimu bora, hasa kwenye zoezi kubwa la kitakwimu kama sera ya watu na makazi. Kwa mantiki hiyo, na ili kuhakikisha tunafanya maandalizi ya kutosha, ndio maana leo hili tukio hapa kwenye mkutano wa wadau wa kujadili masuala yaliyopo kwenye madodoso ya sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyoelekezwa na wataalamu wetu, maandalizi ya zoezi zima la sensa hadi kufikia siku ya kuhesabu watu yanapaswa kufanywa kwa kuzingatia misingi Na vigezo maalum vya takwimu.
Wakichangia dodoso hilo, wadau kutoka ofisi mbalimbali wamesema ni vyema kuandaa mikakati maalum ya uulizaji masuala ya madodoso sambamba na kuhakikisha taarifa hizo zinakuwa bora bila kurudiwa mara mbili, pamoja na kuandaa utaratibu wa kuhesabu Watanzania waliokuwa nje ya nchi.
Katika sensa mwaka 2012 iliingia doa sana katika kipengele cha dini, mpaka Rais Jakaya Kikwete ikabidi atolee ufafanuzi kwa nini kipengele cha dini hakikutiwa. Sie Zanzibar ni muhimu sana kujumuisha masuala ya dini, kwa sababu tuna taasisi kama wakfu na mali ya amana, masuala ya mayatima na masuala mengine.
Lakini kwenye dodoso jengine tunaambiwa kuna makundi maalum ambayo watawahusisha watu wa mahoteli, wafanyakazi wa vikosi, askari kwa maana wafanyakazi wa hospitali. Hii naona kama itapelekea duplication ya hii zoezi la sensa.
Labda kama kuna mkakati wote wa kuwahesabu Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Nchi nyingine zinataka kujua watu wangapi ambao wanaishi nje ya nchi yao, na bila shaka kuna Tanzania wengi ambao wanaishi nje ya Tanzania na hatuwajui ni wangapi. Sasa sijui kama kuna mpango wote wa kuwahesabu watu wa aina hiyo.
Nilikuwa na ombi langu ni kwamba tujaribu kufanya review tena, ingawa nafahamu kwamba mmetumia Washington Standards, tujaribu kulinganisha na mazingira yetu hapa, kwa sababu kwetu sisi kama watu wenye disability tumefanya mambo mengi ambayo kuna aina nyingi za disability. Kwa hiyo sijui hili mtalifanyia kazi vipi.
Tanzania imefikiwa kufanya sensa 5 hadi sasa na inatarajia kufanya sensa ya 6 ifikapo Agosti 2022. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.